Yaani kabla barabara haijarekebishwa kwa marekebisho walionayo sasa, kwa unapata shida. Ukianza kusafiri leo huenda ukafika kesho wilayani, na hasa kwa nyakati za masika unapata shida sana na usafiri. Na changamoto nyingine kana ingia upande wa bei ya vyombo vya usafiri, unapanda kwa 10,000, bei ikapanda 15,000, inafika mpaka gharama 20,000. Na inafika wakati tunafika mazingira kama ya pale darajani Mto Kikamba, unafika pale mto umejaa.
Barabara kwa sasa iko vizuri, tutatembea vizuri, hatutazalia tena njiani, tuko vizuri. Tulikuwa tukilala njiani, wengine walikuwa wanapoteza mpaka maisha kwa ajili ya barabara yetu. Barabara bei zilipanda kupita kiasi. Kama mimi sina hata mia, pesa nyingi mno, inabidi ninashindwa, kwa sababu serikali ndio iliyotufanya mpaka hapa tulipo. Hata wawekezaji wanakuja.
Kutengenezwa ile final nini, kuirudisha katika hali yake, kwa sababu mazingira waliotengeneza mvua za Ngwala mnazitambua zilivyo, na sisi tulitaka iwe hivyo, kwa sababu ingetengenezwa kipindi ambacho sio mvua, mtu yote hawezi kuelewa mfumo wa maji wa Ngwala. Tunaendelea na maandalizi ya miradi mingine kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya kudumu. Tulipoanza exploration camp, tumejitahidi sana kuboresha mahusiano na community ya Ngwala. Hakuna. Kwa hivyo mwaka huu tulikuwa tuna mradi na bado unaendelea wa kujenga barabara kwa kiwango cha kudumu, lakini tulipoona ule mradi unachelewa, tukaamua, na napenda nimshukuru sana hapa kwa niaba yenu mkurugenzi wetu, yeye akaidhinisha baada ya kumpelekea ombi kutoka serikalini, akaidhinisha dola 750,000 kwa ajili ya repair ya hii barabara ambayo sasa hivi nadhani umeiona. Ambao walifika Ngwala zamani wanajua. Mimi nadhani kwanza kwa niaba yenu naomba tumpongeze, tumpe asante mheshimiwa hapa.
Jamii ya Ngwala inatakiwa iwe ya kwanza kuwabeba wawekezaji waliopo kwenye eneo hili. Wametumia fedha kubwa sana kutuletea hiyo barabara, leseni hawajapewa. Tupo kwenye mazungumzo ambayo yatazaa matunda muda si mrefu. Sasa watu wametengeneza, leo wenye ng'ombe zao barabarani. Ni marufuku kupitisha ng'ombe kwenye barabara hiyo. Hatuwezi tumekuwa tumetumia kiasi kikubwa cha fedha kwa ajili ya kuwatengenezea barabara nzuri muweze kupita msimu wote. Tuna mpango kuanzia mwezi wa 4 basi lianze kuja hapa, na leo tumepishana nalo likitoka Gua kwenda Mbalizi. Kuanzia mwezi wa 4 tumeshatoa maelekezo basi litoke hapa kwenda Mbalizi. Mmeanza kuharibu barabara, hilo halikubaliki.